Kwanza, SUMAJKT ninyi sio wageni wa SUMAJKT. SUMAJKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ndani yake panayo makampuni tanzu mbalimbali. Mojawapo ya kampuni tanzu zilizo chini ya SUMAJKT ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi, ambayo hasa leo ndio wenye jambo lao, lakini huko nje kuna kampuni pia nyingi. Hivyo kampuni hii ya viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi imeanza 2017, ilikuwa ni Julai. Ilianza kidogo, lakini mpaka tunavyoongea leo imekuwa ina zaidi ya vifaa na mitambo 42, lakini na watendaji, ina jengo na inafanya uzalishaji mkubwa. Awali tulianza na jozi 50, lakini mpaka sasa tunafanya jozi 500 kwa siku za viatu mbalimbali. Viatu ambavyo tunafanya ni viatu kwa ajili ya taasisi na makampuni ya ulinzi. Tunatengeneza viatu vya maofisini, viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana safety boots, lakini pia tunatengeneza viatu vya shule kwa ajili ya vijana wetu mashuleni. Na hasa sisi kama wazalishaji na watengenezaji wa viatu tuliona jitihada za wenzetu na dhamira yao ya kuwavisha watoto wa Kitanzania walioko vijijini kwenye shule zetu za msingi viatu. Tukaona ni sehemu sahihi ya sisi kuingia, sababu sisi core business ni bidhaa za ngozi na bidhaa hizo kati yake ni viatu vya shule. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wanazifanya, kuweka ushirikiano wetu mahali pale ili kuwapa tabasamu vijana na watoto wa Kitanzania baada ya kuvaa hivyo viatu. Hivyo tukaandaa viatu vyenye ubora mkubwa mzuri vitakavyowafaa watoto wetu, Watanzania wenzetu na vijana wetu ambao wako mashuleni huko vijijini. Kwa hivyo kazi ya awali, kunavyo viatu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kwenda mikoa ya kusini. Hiyo yote ni kuunga mkono jitihada za hawa wadau wenzetu ambao wameiona hiyo changamoto. Yamkini sisi tunaishi Dar es Salaam hapa tusione, lakini kweli Tanzania ni kubwa, tunao wahitaji. Hivyo sisi kama SUMAJKT Shoe and Leather Products tumeona ni vyema tukashirikiana na hawa wadau ili kupeleka bidhaa hizi bora kwa ndugu zetu, watoto wetu walioko huko pembezoni. Hivyo bidhaa zimeandaliwa na leo tutafanya tu tendo dogo kama makabidhiano na hawa ndugu zetu ambao nanyi mtashuhudia. Baada ya hapo mzigo utafungwa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea walengwa. Hilo hasa ni kusudi letu kubwa, kushirikisha umma wa Tanzania. Kwanza mjue nini tunakifanya, lakini pia mjue dhamira, kwa sababu pia tunafanya kazi na Watanzania. Hatuwezi kuangalia tu nje ya nchi wakati ndani pia mahitajio yapo. Lakini sisi lengo letu kubwa kama SUMAJKT ni kubaki kwenye maono yetu kwamba ni nyumbani pa bidhaa na huduma bora, tunasema home of quality goods and services. Hilo ndo lengo letu. Kwa siku zote tunakimbilia kutengeneza huduma ambazo ni bora zitakazowafaa ndugu zetu wa Tanzania au wadau wetu mbalimbali, iwe ni ndani au nje ya nchi. Hivyo tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya tukio hilo, kuunga mkono juhudi za ndugu zetu kupitia kampeni yao ya Samia Nivishe Viatu, kwa sababu tayari tunavyo viatu vya kutosha kwa ajili hiyo. Hivyo ni wito kwa Watanzania, ni wito kwa Watanzania wenye fursa mbalimbali kuweza kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu tayari bidhaa tunazo, zinatengenezwa kwa malighafi za Kitanzania, sio kwamba zinatoka wapi, tunatengeneza wenyewe. Hivyo Tuendelea kuboresha viwanda vyetu kwa malighafi za kwetu sisi wenyewe na kwa kutumia rasilimali zetu sisi wenyewe.